Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwili wa Meja Jenerali mstaafu anaitwa Albert Mbowe umewasili nyumbani kwake Salasala jijini Dar es Salaam ukitokea hospitali ya jeshi ya Lugalo mapema leo hii. Kabla ya mwili huo kuwasili, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa JKT Dr. Hussein Mwinyi aliongoza wanajeshi kutoa heshima za mwisho. Albert alifariki dunia Jumapili ya Julai 28 mwaka huu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Anaagwa leo Jumatano Julai 31 na kabla ya kusafirishwa kwa ajili ya mazishi atakayofanyika Machame mkoani Kilimanjaro Agosti 2 mwaka huu. Tayari viongozi mbalimbali wa bunge wameanza kuwasili nyumbani kwa Albert kwa ajili ya shughuli hiyo. Alizaliwa Januari 1953 na kujiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ mwaka 1973 na kustaafu utumishi jeshini mwaka 2009 akiwa amelitumikia jeshi hilo miaka 36. Na kimsingi huyu Albert Mbowe ni kaka wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe ambaye kwa sasa ni mbunge wa jimbo la Hai mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pamoja na hayo yote, tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa pole kwa familia kufuatia kifo cha Meja Jenerali mstaafu huyu Albert Lameck Mbowe aliyefariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam. Rais Magufuli jana amekwenda nyumbani kwa marehemu Salasala jijini Dar es Salaam na kukutana na familia ikiongozwa na Freeman Mbowe ambaye ni mbunge wa Hai na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Pamoja na kutia saini kitabu cha maombolezo, Rais Magufuli ameungana na familia hiyo katika sala ya pamoja ya kumwombea marehemu Meja Jenerali mstaafu Albert Mbowe, sala ambayo imeongozwa na Freeman Mbowe mwenyewe.
Baba, tunakushukuru kwa kila jambo. Kaka na baba yetu tulimpenda zaidi, lakini wewe uliamua akapumzike kwako. Tunaiombea roho yake ikapumzike mahali pema peponi. Na hata watoto wetu wote ambao wanabaki hapa, ambao leo wamepata neno la faraja kutoka kwa mkuu wetu wa nchi na rais wetu, Baba, ukawasimamie. Tunamwombea rais wetu yote yaliyo mema, akafanya wajibu wake kwa kukutanguliza wewe. Yote atakayofanya basi yawe na mwelekeo wako, yakapate uwezo wako, yakapate baraka zako. Tunaendelea kukushukuru Baba kwa namna ambavyo umeendelea kuwa na sisi tangu mwanzo hadi sasa. Kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo tunaamini na kushukuru tukisema amen.
Amen. Jua hii sala imesikiwa na Mungu.
Asante.
Na wewe akakutunze na Mungu akakubariki, ukaisimamie vizuri familia,
Baada ya sala hiyo, Rais Magufuli ameitaka familia hiyo iendelee kuwa na umoja na kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
ukaisimamie vizuri familia iliyoachwa na kaka yako, ikawe imara siku zote, kamtangulize Mungu, wakaendelee kujenga umoja na upendo wa Kristo miongoni mwao, na Mungu siku zote atawasimamia katika maisha yao.
Asante Mheshimiwa Rais.
Amina.
Asante Mheshimiwa, nashukuru.
Asante.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Salvatore Mabeyo amesema pamoja na kustaafu, Meja Jenerali Mbowe alikuwa mshauri wa karibu wa jeshi. Amesema katika utumishi wake wa miaka 36 na siku 27 jeshini, Meja Jenerali mstaafu Mbowe alitoa mchango mkubwa katika masuala ya kifedha. Kama ilivyo desturi ya Watanzania, tuungane kwa pamoja kutoa familia ya Meja Jenerali Albert Lameck Mbowe, kaka mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, na watu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na kifo hiki ama msiba huu. Hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni unaweza ukaandika hapo chochote ambacho unahisi kwako kitakuwa faraja, amani na kuwatia nguvu mpya wana familia na wote walioguswa na msiba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.